Maligning, spreading propaganda and on the claim of doing an oversight, therefore concocting and coming up with their own figures, kuharibu majina ya wengine ya serikali ya county. Serikali ya county iko na sifa zake, iko na uwezo wake, iko na structures zake ambazo zinaheshimika na kutambuliwa katika katiba ya Kenya, na ni aibu sana kwa seneta kuanza kujiandikia makaratasi zake, taarifa zake, akidai ni taarifa ya serikali kamili, kama mratibu wa fedha na control of budget, kuwa ni documents ambazo zimetoka kwake, na documents ambazo zinatoka kwao tunajua zinakuja namna gani, zinakuwa na protocol zake. Kwa hivyo it is very very reckless of the senator to make his own write-ups, claim around, run around, making allegations that these values of these projects have been abused. Tunataka kudissociate, tunataka kujiweka mbali na taarifa hizo hizo, hatujui ni document zake. Ya pili, tunajua seneta pia kuna shortcomings zake, inaitwa nini? Kiwango ya ufahamu ya kazi yake pia ni ya kiasi, kwa sababu kutokana na pia masomo yake, kutokana na ile interaction zake na experience ya management administration ambazo alikuwa nazo hapo mbeleni bila ile ya wanabiashara. Tunajua kila kitu ina kila kazi inakuwa na itikadi zake na fahamu zake. Kwa hivyo ingawa kama jamii hii moja wa jamii hii na mtu ambaye namfahamu tangu zamani, naweza mpatia benefits of doubt kutokana na uwezo ya masomo na knowledge yake ambazo anazo na experience ile anazo. Hivyo ndio sio ambazo oversight zinafanywa. Tuko na kama ana queries zozote, kuna assembly hapa, kuna Public Investment Committee ya assembly, kuna Public Accounts Committee ya assembly ambayo inashughulikia jambo hizi, ndio baadaye labda iende kwa Auditor General kama kuna queries zozote, ndio labda Senate sasa ikuje tena weze. Lakini seneta kutembea hapa kuji undia kitabu chake hapa kidai, he binded books, papers, photocopies of papers ambao anajiundia tu hapo area ya Kaisut, aenda peleke kwa wananchi kuadaa na kuharibu jina ya county. That's very unfortunate thing. That is recklessness. It's a very shameful act of a state officer. He's supposed to be accountable, na accountability yake kwa sababu ya ofisi ile ambayo ana occupy, is supposed to be accountable in the manner in which he dispenses legislative agendas and utterances. We appreciate na tunataka tuwe oversight ifanywe. We want us to be kept on our toes, but on facts, not through falsifying documents and making false documents. Ya kusema county hii, we know that it's a bit of bitterness because we have also as part of his pending bills which has not been paid, because pressure mingi huwa pia anatuwekea tumlipe, but he's going to be treated as any other businessman who has had business interactions with the county government of Marsabit. You know? Kwa hivyo jambo hili ya kusema kaunti hii imefanya hivi, kaunti hii tumeweza kupora pesa kiasi fulani imeporwa, hakuna hesabu na ratibu ya serikali ambayo iliweza kutoa dosari hizo, na yeye tunajua hana sio yeye ndio na mratibu wa serikali ama auditor ama hana hata accounting background ya kufanya hesabu hizo, kuenda na kuunda figure zake na kuanza kuharibu jina ya serikali ya kaunti na jina ya governor, ni mambo ya aibu sana. Na kama kiongozi ambaye anawakilisha kaunti hii katika, angefaa kuheshimu kazi yake na kuheshimu ofisi yake pia. You know, that is being childish. Ni kazi ya toto, ni watoto ambao wanafanyanga kazi hii in this era where you go to a cyber, you've come up with your own papers, unakaa kwa room fulani unatengeneza, ama kwenda kujigamba hapa useme mimi nimeita ile kitu ambayo inauudhi, kudhalilisha serikali ya kaunti hii, kaunti nambari 10 ambayo iko katika katiba ya Kenya, kusema tunaita kila wakati governor, tutamuita, tuliita mara fulani, tutamuita tena mara 20 nyingine itakayokuja. Nafikiri sio kazi ya ubinafsi mtu seneta alikuwa amechaguliwa kwenda kufanya. There's nothing like witch hunting. It's very clear that this is witch hunting. In terms of seniority pecking order, we know who is senior than the other. The governor is senior, of course, that's why he's flying two flags, and the senator has none. That's clear. In terms of resource management, we know who manages what. The governor is under the constitution. He manages this amount of resources. The pecking order is very clear. Sio lakini kusimama katika baraza ya wananchi na kusema mimi ndio, hakuna wakati nitaitwa, ni mimi ndio nitaweza muita. We are not in contest of who is senior here. The constitution is very clear. We are hatuko katika, lakini kama kazi yake ni kazi ya kudhalilisha hata ofisi yake ya seneta kufika kiwango ya kuendea na kufitini na trying to kujigamba hapa labda juu na nini, it's very unfortunate. So first of all, this is a very sad situation to the county government, to the residents. Tunataka kuambia hiyo mafigures, hizo manumbers ambazo zilikuwa zinasomwa hapo si ya serikali, ni yake, na ni kutokana na uchungu ya labda malipo yako kuchelewa, na sio hatuna haja, tutamlipa kama kulikuwa na kazi ambayo imefanywa kwa halali tutamlipa, but that is not a reason mtu kutoka nje na kuharibu na kutengeneza mambo zingine. In fact, those figures we want to know if he's man enough, kama sio ni nini atuletee, anaweza tumana hiyo document zake atume kwa ofisi zangu nimwambie, tuone kama ni document ni figures ya serikali imefanya imeratibiwa vizuri na ni figure halali.